Cha baba yetu Mheshimiwa Daktari Nabii Mkuu GeorDavie. Baba yetu, tunashukuru sana. Siku ile uliozaliwa, abarikiwe mtu wa kwanza kumwambia mama yako amepata mtoto wa kiume. Na abarikiwe sana mtu wa kwanza aliyekupatia zawadi baada ya kuzaliwa. Nadhani alikuwa mtu mwema, ndio maana umekuwa zawadi kwa taifa letu la Tanzania. Baba yetu Nabii Mkuu, tulifundishwa mengi na wazee wetu hawa. Baba yetu Apostle Dastan Maboya na baba yetu Mchungaji Mzee wa Upako. Tulifundishwa mengi kuhusu wewe. Walisema subirini atakuja. Wakati mwingine tuliomba sana, walisema msiombe kwa sababu sisi tunajua. Na tunashukuru leo, na nikushukuru sana baba yetu mlezi Mheshimiwa Apostle Maboya kwa kumshika mkono baba yetu Nabii Mkuu na kumleta hapa. Tunaheshimu si tu kwa sababu ya kazi kubwa unaoifanya kwenye taifa letu, lakini tunaheshimu kwa sababu upako wako haujawahi kuexpire. Mungu wetu akubariki sana. Naomba nisome hati hii ya kutambua mchango wa baba yetu. Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania, hati ya utambulisho wa mchango wako. Baba Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie, kwa niaba ya baraza, mimi Nabii Joshua Alam Mwantyala, Rais wa Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania, leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, ninakupongeza na kukutambua rasmi kuwa baba mlezi wa Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania na muasisi wa madhabahu ya kinabii katika nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyosema awali, kila madhabahu ina Mungu wake, ina mtumishi wake na ina ufunuo wake. Mungu wa madhabahu ya kinabii Tanzania mnamjua na ndiye mnayemtumikia. Mtumishi wa madhabahu ya kinabii Tanzania aliyetumwa kwanza kwenye taifa letu la Tanzania na kuijenga madhabahu ya kinabii Tanzania ni baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie.
Wakati mwingine kabla hujatabiri, uliza wazee kwanza, ili mulishatabiri, ili usije ukawa unafanya marudio au unacheza faulo. Wakati huu tunapoelekea uchaguzi, wazazi wangu, kumekuwa na manabii wengi sana na kila mmoja anatabiri. Mungu alinifundisha jambo nilipoangalia Danieli alikuwa nabii na ni mkubwa sana, lakini hakutabiri juu ya uhuru wa wana wa Israeli kutoka Babeli. Alisoma watangulizi wake walitabiri nini. Sasa Yeremia alitabiri muda wa kukaa Babeli na muda wa kutoka. Danieli alisoma kitabu kilichoandikwa na Yeremia, na kupitia unabii wa Yeremia Danieli aliliongoza taifa kwa wakati husika. Leo manabii mnapotabiri kuhusu uchaguzi 2025, someni kwanza waliotangulia walitabiri nini, kwa sababu nyinyi mitume na manabii mnatabiri mwaka wa uchaguzi. Wapo waliotabiri miaka 20 iliyopita kwamba leo nini kitatokea kwenye nchi yetu. Nafikiri mmekubali kuwa waangalifu. Asanteni. Makofi mitume na manabii. Asanteni. Kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa, ninaomba meza kuu munisaidie kuwaleta wazazi wangu nimkabidhi baba yetu cheti hiki.
Yeah. Ni wewe uliyekaa nami ukanisaidia. Ni wewe Baba, ni wewe uliyekaa nami ukanisaidia. Ni wewe Baba, ni wewe.
Haleluya! Wa. Asante sana.